Ni asubuhi kabisa na mapema hapa nje ya uwanja wa Majimaji ya Songea Ruvuma, ambapo kuna mchezo wa Yanga Afrika dhidi ya KMC. Kama unavyoona asubuhi tu watu ni wengi kweli kweli wakiendelea kusubiria kuchukua tiketi ili kuweza kuingia ndani kwenye dimba hili la uwanja huu wa Majimaji ya Songea.
Dijuma huyu ni mchezaji mmoja ambaye namkubali sana. Dijuma namkubali sana na nampenda. Kwanza ana mashambulizi ya kushtukiza. Alafu utamkuta kule kati kuna mtu anamuita Moroko.
Mazishi yanafanyika humu ndani.
Hey, kuna mazishi yanafanyika humu ndani, msiba wenyewe hatujui pa kuzikia.
KMC leo wanakufa humu ndani.
Yaani KMC leo anakufa, hatujui tutazikia wapi.
Mazishi hapa hapa. Yanga leo tuna goli 3. Hizi makambo moja.
Huyu amesema tatu, lakini mimi naongeza mabao 4. Nimetoka nyumbani na magoli 2, hapa nimefika na magoli 2. Jumla yanakuwa 4.
Saa 10 dakika
Kwa hiyo waambie KMC na Simba wao wajipange.
wajipange.
Sisi wananchi tuko vizuri, tumejipanga kwa kila kitu na tuna uwezo wa kumpiga bao 4 na ajipange.
Ya. Sisi hatuuzi jezi za vunja bei.
Wewe jezi mama anauza jezi 2000, jezi ya Simba anauza 2000. Njoo bei jezi ya Yanga ananiambia 60,000, bei ya mwisho 68,000. Nikamuuliza wewe muuzaji vipi?
Mimi nimekuja hapa, mimi ndo mnafiki mwenyewe sasa. Na mimi napenda sifa. Mkoja kwa hili nionekane vizuri.
Sifa.
Mimi napenda sifa. Nimekuja hapa najua Utopolo anakufa. Nimekuja nikijiamini kabisa Utopolo anapigwa goli 2-0.
Hataki sifa.
Nitafute baada ya mechi kuisha.
Hataka sifa, hataki hela.
Si nataka sifa, mimi sipendi hela, napenda sifa.
Wewe unapenda sifa?
Sitaki hela, napenda mimi sipendi hela, napenda sifa.
Wewe mpunga upendi?
Sifa tu.
Na Yuda aliyemchukua.
Mimi sifa.
Waambie na Yuda aliyemchukua huyu.
Haya bwana.
Skule si hatutaki mambo ya kimsukule skule.
Yule Yuda aliyemchukua yule.
Sisi tunaipenda KMC na timu yangu toka utotoni, toka inaanza KMC ndo timu yangu.
Wewe KMC?
Manispaa ya Kinondoni.
Bwana unamsikia huyu ni KMC yani tangu
Toka utotoni, toka nazaliwa KMC.
uko poa?
Niko fresh.
Uko tangu saa ngapi hapa?
Niko toka saa 11 nimeingia hapa.
Saa 11. Tiketi yako vipi tayari?
Tiketi yangu fresh kabisa.
Tayari eh? Sasa mchezo wa leo mnaonaje?
Mimi nampiga KMC.
Unampiga?
Kwa sababu KMC mimi hana uwezo kunifunga. Alinipeleka Mwanza nikamchapa, hapa pia namchapa.
Vipi unaona umejichora chora, ina maana gani hiyo?
Yaani huu ni ushabiki. Huu ni ushabiki ambao tunauenzi Yanga yetu. Yaani hapa kwanza naongea na mwenyekiti wa hamasa wa Tunduru wilaya. Nimetembea Zambia, Malawi, Msumbiji na Yanga Afrika.
Salamu zako zipi kwa KMC sasa?
Sababu KMC anakufa, alafu wadogo zangu wa Kinondoni, timu nimelea mwenyewe Kinondoni, lazima niinyoe tu. Yaani naijua nje ndani. Najua nimwanzie wapi, nimmalizie wapi.
Hebu niambie kidogo ulivyoweka hizo hapa hapa na hapa, nini maana yake?
Inshallah hizo mwenyewe ushajua. Binadamu ana alama tatu. Yaani binadamu ana alama tatu. Ukisimama hivi, we ni msalaba tayari. Kwa hiyo KMC anakula tatu, kapunjwa mbili, unafuta moja.
Bwana, mambo vipi?
Asa, mambo vipi?
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Niambie, tunaona mchezo wa leo utakuwaje?
Mchezo wa leo KMC mpaka sasa kashakufa. Kwanza amepitia nia Tunduru, mahali ambapo sisi tumetokea. Tumemaliza biashara zote. Na KMC ni mtoto mdogo sana. Yaani kama kucha tu. Kwa sababu naongea hapa mimi ni mwenyekiti wa matawi yote ya wilaya Tunduru. Tumemaliza biashara.
Mnampiga ngapi?
Goli 3 na mengine kukataa. 3 zingine zakataliwa.
Bwana hiyo ni vibe kama wanavyosikiliza kutazama ni mashabiki hao wa klabu ya Yanga Africa wakianza tambo na majigambo. Basi vibe kama na leo tazama, basi endelea kana Kitenge TV tutaleta updates mbalimbali. Basi ndo kama unavyoona vibe.